Tunapanda miti, miti ni uhai.
Wanasema mdharau kwao ni mtumwa. Hapa ndio nyumbani kwetu. Rukwa Sumbawanga ya leo sio ya jana. Ndaanda mzungu balozi wa amani. Waiona Rukwa ile, waiona Rukwa ile. Karibu nyumbani kwetu Sumbawanga, Sumbawanga. Karibu nyumbani kwetu Sumbawanga, Sumbawanga.
Tumekusudia kabisa kwamba ni lazima tupambane na uharibifu wa mazingira unaoendelea kwa kasi. Kwa taasisi yetu ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere tumeweka mahusiano mazuri sana na watu wa TFS, ambapo tumeomba miche mbalimbali ya miti kwa ajili ya kupanda, na dhamira yetu kubwa tuhakikishe tumehamasisha jamii ya mkoa wa Rukwa angalau tupande miche ya miti ya vivuli, ya mbao na matunda kiasi cha miti 15,000. Na nina uhakika kwamba hilo litawezekana. Kwa hiyo kabla ya kuanza kugawa hii miti, tunawakutanisha watu kwenye makundi mbalimbali kulingana na maeneo wanakotoka, tunawapa semina, faida ya miti, faida ya kupanda miti ya vivuli, miti ya matunda, miti ya mbao, kwamba jinsi mtu anavyoendelea kuishi inafika mahali hawezi akaenda mbali kutafuta kuni au sijui mkaa. Kama ana miti nyumbani kwake unakuta inamsaidia. Lakini pia miti inaboresha hali ya hewa. Kwa hiyo tunapokuwa tunakosa miti tunakuwa na hewa ya ukaa nyingi kiasi kwamba inaleta madhara kwa binadamu. Tumewalenga hawa wanakwaya kwa sababu wanakwaya na wenyewe wanatoka kwenye jamii, wana maisha yao yanayoendelea. Kumbe na wenyewe kwa sababu wanakutana pamoja, kuwapa elimu kwa pamoja kama tulivyo hapa ni rahisi zaidi na kuwafuatilia kwamba ulipewa miti kadhaa imekuwa mingapi. Na tuna program pia ya kwenda kupanda miti mingi kwenye shule zetu za sekondari na msingi katika mkoa wetu wa Rukwa, kwa maana tumeona kwamba tutafute pilot area, kwamba kila halmashauri tutapeleka shule za sekondari 2 na msingi 2. Kule tunapeleka miti ya vivuli na mbao pia, tukiwa na maana kwamba tukitoa elimu mashuleni, mwanafunzi anaanza kutunza mti akiwa tangu mdogo, basi anapokuwa anakuwa ana elimu tosha ya masuala ya mazingira. Lakini pia ni kwenda kutambulisha taasisi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Unajua vijana wengi tangu mwalimu amekufa tuna muda mrefu sasa, wengi wanaenda wanamsahau. Kwa sisi kama taasisi tumeona ni jukumu tuzunguke mkoa mzima kama tunavyofanya maeneo mengine, kwenda kumtambulisha Mwalimu Nyerere na kueleza falsafa za Mwalimu Nyerere, maadili ya Mwalimu Nyerere na uzalendo wa Mwalimu Nyerere. Kumbe
Miti imeshaanza kuharibiwa sana katika mkoa wetu wa Rukwa, na hasa ule mwamko wa kupanda miti ni mdogo kwa mkoa wetu wa Rukwa. Ni kweli taasisi nyingi zinajitahidi kupanda miti, kuotesha miti kwa ajili ya watu mbalimbali, lakini watu wanashindwa kupanda miti. Sasa sisi kwa kupata nafasi hii ya taasisi ya Mwalimu Nyerere kutuletea miche hii ni faraja kubwa sana kwetu, na sisi tutajitahidi kadri inavyowezekana ili tuweze kuitunza ili siku nyingine tupate manufaa zaidi kwa ajili ya miti hiyo.
Nimefurahi sana kupata hii miti. Ninaahidi nitaitunza kadri niwezavyo ili baadaye iweze kunisaidia. Nashukuru sana taasisi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Kwa karne hii tulionayo, miti imekuwa muhimu sana kwa sababu imetokea tayari mmomonyoko wa ardhi, na hata hivyo mvua nyingi zimeanza kupungua kulingana na hali ya hewa, miti imekosekana. Hivyo sasa tunatakiwa tuhamasishane, tupande ili tutunze mazingira.
Kwa hiyo ninaiomba serikali na wahamasishaji wengine waweze kutoa semina mbalimbali kwa vikundi vilivyochukua miti na hata mashuleni kule, basi waweze kutoa elimu ya umuhimu wa miti ili watoto wanapokuwa hawa waweze kujua umuhimu wake na kuweza kuhitaji miti zaidi na kupanda kwa wingi zaidi. Asante.
waombe sana, baada ya kupokea hii miche ya miti tukaitunze, kwa sababu wanaoandaa hii miti TFS wanaiandaa kwa gharama kubwa, wakiamini kabisa kwamba Rukwa uharibifu wa mazingira ni mkubwa. Kuona sisi nyumbani kwetu, iwe ni shambani kwako, kailee miti hii jinsi unavyolea familia yako, kwa sababu hii miti baadaye itakusaidia.
Saizi mtu anaweza akasema na we na mti sijui nahangaika nao, lakini baadaye mtaona faida ya kupanda nini miti hii. Tumeelewana wapendwa? Ndio.